Waswahili wanasema kile utakachopanda ndicho utakachovuna, lakini wakati mwingine unaweza usipande na ukavuna kitu. Kwa mfano, unaweza ukawa wewe ni mzazi, una watoto wako, uliwalea kwenye maadili mazuri, ukawalea kwenye tabia njema zinazompendeza Mungu, lakini wamekuwa wakubwa, wengine wamekuwa walevi, wengine wamekuwa wazinzi wa kupindukia, wengine wamekuwa na tabia ambazo hata kwako mzazi hukuwahi kuwaonyesha wala wewe hukuwahi kuzifanya. Sasa unaweza ukajiuliza hizo tabia ambayo walizonazo watoto wako, nani amewapandia hizo tabia? Na ni hali wewe hukupanda hizo tabia. Hapa ndo utaelewa kwa nini Yesu kwenye Biblia anasema wale watu walipolala mpanzi akapanda, mwingine akapanda magugu. Injili inatufundisha kwamba yuko adui tunapolala anapanda magugu. Yuamkini kama mzazi kuna eneo ulilala kimaombi katika kuwaombea watoto wako, ndiyo maana shetani amewapandia magugu. Mimi nataka nikuchallenge wewe mzazi unayenitazama muda huu, au wewe kama ni kijana mzazi wa baadaye, una desturi ya kuombea watoto wako? Au umezaa, umewekeza nguvu kubwa kwenye kuwapeleka shule nzuri, umewapeleka kwenye taasisi nzuri, wamepata elimu kubwa, afu umeona ndio umemaliza. Mpendwa, wako watoto wamesoma shule nzuri za kimataifa na leo hii ndio hao wameishia kuwa mashoga na wasagaji wanaosumbua taifa. Mpendwa mwana wa Mungu, malezi mazuri ya mtoto yanatakiwa ajengwe katika pande kubwa tatu. Pande ya kwanza, mlee mtoto katika malezi ya upendo wa baba na mama, apate upendo wa mzazi. Na ndiyo maana Yesu alivyozaliwa, Mungu hakukubali alelewe na single mother, alimpa upendo wa pande zote mbili. Pande ya pili, mlee mtoto wako kwenye msingi wa neno la Mungu. Ndio maana Yesu alipokuwa mdogo alishinda hekaluni. Pande ya tatu, mlee mtoto kwenye kumuonyesha kibaya na kizuri. Akikosea chapa fimbo. Biblia inasema mchapae mtoto umuepusha na kuzimu. Akifanya vizuri mpongeze, mtoto wako atakuwa vyema.